Kuna mambo ya bajeti ambaye wengine wanasema kwamba eti walipitisha. Lakini tuko hapa kuambia watu wa Isiolo kwamba hakuna bajeti ambayo ilipitishwa, kwa sababu bajeti kuna mikakati na sheria ambayo inaongoza namna ambavyo bajeti inapaswa kupitishwa. Ya kwanza, bajeti upande ya gavana na watu wake wanapaswa kutengeneza makadirio, na baada ya kutengeneza makadirio ndio wanaleta katika bunge, na wakileta katika bunge, kamati ambayo inashughulika na mambo ya bajeti katika bunge inapaswa kulete bajeti kwa nyumba ama ndani ya bunge na kuwasilisha katika bunge ili iwe rasilimali ya bunge. Na baada ya hiyo kamati hiyo ambayo inahusika na mambo ya bajeti iko na njia tatu. Njia ya kwanza ni kupeleka hiyo bajeti kwa wananchi, kwenda kuhakikisha ya kwamba hii bajeti ambaye imeletwa na gavana na watu wake ama na serikali yake ni ya kweli ama si ya kweli. Ya pili, wanaweka katika website yetu, katika mitandao. Na katika mitandao wananchi wako na haki ya kuandika kitu inaitwa memorandum yao ya namna wanaona hii bajeti, kama imeweza kuangazia matakwa yao, kama imeangazia mapendekezo yao, kama imeweza kuangazia yale ambaye waliweza kupendekeza wakati wa public participation. Ingine wanakamati ama kamati ambaye ni ya bajeti pia iko na haki ya kuwaita kila sekta, kila idara ya serikali ambayo imejumuishwa katika hiyo bajeti. Na baada ya hiyo, yale maoni ambayo watapata katika wananchi katika kila ward na ile itakuwa imetoka kwa kila idara, wanajumuisha. Baada ya kujumuisha ndio wanaleta katika bunge, na wakileta katika bunge hiyo ndio itatumika kupitisha bajeti. Lakini kwa hivi sasa nataka kuambia watu wa Isiolo, hiyo yote hakuna kitu ambaye imezingatiwa hata moja. Ya pili, sheria yetu katika standing order haipeani nafasi ya kufanya bunge ukiwa pengine unaburudika Dubai, unaburudika huko Ethiopia, unaburudika huko Somalia. Haina hiyo nafasi ya wewe kuweza kuingia ama kufanya bunge, haswa katika mambo ya bajeti. Na pia wale ambao wanasemekana walipitisha hii bajeti wote wameingia Kenya jana. Hata wengine ndo tunasikia wanatembea tembea hapa Royal Acacia, wanahangaika hangaika hapa Rangeland, kimbia kimbia kidogo Kisimani. Wameingia jana Isiolo. So tunashindwa, walipitisha bajeti wakiwa Dubai, walipitisha bajeti wakiwa Ethiopia, ama walipitisha bajeti wakiwa wapi? So nataka kuambia watu wa Isiolo ya kwamba hii bajeti ambayo tumeambiwa kwamba imepitishwa ni ya ukora. Na nyinyi pia kama watu wa Isiolo msikae chini haki yenu ikiwa inakanyangwa, kwa sababu bajeti ya bilioni 7 si kitu rahisi ya wanaume kukimbia na kusema kwamba wamepitisha bila mapendekezo yenu. Kwa sababu mimi nikiwa hapa kama MCA wa Ngaremara, mimi sijui ile kitu imepitishwa kwa hiyo bajeti. Na watu wangu wamenituma, lazima niangalie, nijue nini wamepitisha. Kuna yale ambayo wameniambia lazima iwe katika bajeti ya hii mwaka. Nitajuaje kana kwamba pengine wameweka hiyo katika bajeti ambayo wameweza kupitisha? Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Isiolo kwamba sisi kama MCAs wale tuko hapa, wale tunasimama na haki yenu. Sababu wale wengine wanasimama na tumbo yao, hao wengine wanasimama na magari, wanasimama na manyumba, wanasimama na ile pesa wamelagaiwa, wameadaiwa naye, lakini sisi tunasimama na haki yenu. Kwa hivyo sisi wale ambao tunasimama bado na wananchi tunasema ya kwamba hakuna bajeti imeweza kupitishwa na hakuna bajeti ambayo imeletwa katika Isiolo County Assembly.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi wa Bera Ward. Jana tulisikia mambo ya budget ambayo imepelekwa mpaka kwa Kenya Gazette, ambaye ni budget haijafuata process. Wale walikuwa naye ni watu wawili tu, watatu walikaa. Hata MCAs wale wawili mheshimiwa anasema wako kuwa.
Kwa sababu kuna siku niliona wakati tuko recess, niliona watu wawili wakiingia katika mbunge na mtu mmoja naye Sanjeti Atamu anasema, "Oye Mr. Speaker sir," na nyumba ni empty, hakuna mtu. Alafu nikaona kwa media hiyo speaker ameshanguliwa na watu wawili akisema ati amepitisha budget. Budget kwani inapita hiyo, yeye hajasoma sheria ya vile budget inafuata process. Sisi kama MCAs hiyo budget tumeikataa kwa sababu haijafuata process ile inatakiwa na haijakuya assembly. Na assembly yetu ni hii iko hapa nyuma yetu hapa, ndio hii mahali tuko. Kama kuna mahali ingine wali advertise assembly ikae, sisi hatujui nani ali advertise, lakini na nasikia wale wako huko walikuwa nje ya nchi au kuwa hapa Kenya. Kwa hivyo hiyo budget haikufuata njia ile nzuri. Serikali kuu inapenda watu wa Isiolo, inapeana 7 billion ambayo wananchi wa Isiolo wasaidike naye, lakini naye ndio hii mnaona inapangiwa na watu watatu wawili ambayo waitumie vile wanapenda. Sisi kama MCAs elected hatujui ni nini imewekwa ya wondi zetu. Kama kuna barabara iko ndani hatujui. Hiyo inaweza kuwa barabara ya upepo iko, lakini ikuliwe na kalamu. Kama ingine nimeona mahali imeenda inasemekana imetengenezwa na ikutengenezwa. Kwa hivyo bajeti inataka kuibiwa na wakora ambaye wachache, alafu watu wa Isiolo wabaki bila kupata kitu chochote.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lorot, MCA wa Burat Ward. Mi nataka kuzungumzia mambo ya clerk mkora ambayo anafaa kuwa korokoroni, kwa sababu huyo clerk, kama kuna mtu ameharibu kaunti ya Isiolo ni huyo clerk. Huyo anaitwa Salad Boru Guracha. Impeachment iliyofanyika ya ukora ni hiyo clerk alilete. Gazettement iliyotumika ya kuimpeach ni huyo jamaa alilete. Na mambo ya hii budget ni yeye tena amehusika. Na advertisement juzi mliona katika gazeti ya kwa staff wa Isiolo kuna advertisement ya kazi. Ni huyo clerk ambaye ni mkora anafaa kuwa korokoroni. Clerk huyo Salad Boru Guracha ametumika vibaya kuharibia watu wa Isiolo haki yao. Salad Boru ndiye ameenda kuchapisha hii bajeti ambayo ni ya uongo. Walikuwa na huyo speaker ambaye ni mkora, huyo ambaye anaitwa Banticha. Walikuwa wawili wakiingia county assembly. Na baada ya hiyo sisi tunapata habari ya kwamba tulikuwa tunasikia ikiwa fununu, tumepata ni ukweli ya kwamba watu tayari kuna process ya uongo ya kuibia wananchi wa Isiolo. Bajeti sio kitu ya kuchezea, si pesa ya mama ya mtu. Hii ni pesa ya mwananchi wa Isiolo ambayo mwananchi wa Isiolo anafaa mwenyewe kujitokeza na kusema mimi nataka niwekee hii one kwa budget, niwekewe hii, niwekewe hii. Na pia MCA wale wamechaguliwa wakalie hiyo budget, waangalie hiyo budget ya kwamba inafaa ama haifai. Lakini watu wawili kuenda kupitisha bajeti ya 7 billion, hiyo ni ukora ya hali ya juu.
Leo wasiwasi kubwa tangu asubuhi mlisikia bajeti ya haramu imepitishwa kwa Kenya Gazette, imepitishwa kwa government printer. Government printer hiyo tu ndio alituletea Bonoko, Speaker Bonoko, mnajua mwenye hajachaguliwa na mtu yoyote, mwenye hajapitia ile utaratibu ya kuchaguliwa katika county assembly. Sisi tuko na sheria ya Kenya, tuko na sheria ambayo inatuongoza katika county government, I mean county assembly, standing order. Kwa hivyo hakuna vile mtu anakata kona, sheria ni wazi ya kuchagua speaker. Sisi speaker yetu tangu tuchague 18 over 18 hajawahi fanyiwa chochote na hatujawahi hata mkalisha kumwambia hiyo ndio umeharibu. Hajawahi fanyiwa warning nini. Kwa hivyo speaker Yule Bonoko amekuja ameharibu vitu mingi sana, ameingia na njia mkato, na pia sasa anaendelea. Ndio tunasema kulikuweko from the beginning, walikuwa na jambo fulani ya kufanya, walikuwa na objective. Hii objective kumbe ni ya pesa, ya kutoa pesa, sio ya wananchi. Hata nyinyi mnaona kama ni wananchi, si wangerudi hapa kutuliza hali? Si ni kweli? Kweli hii watu wanashughulika na mwananchi?